Another beautiful days, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Joka Sultani wa Kizigua. Kila siku tunaendelea kufanya vitu bora na kuletea vitu bora wewe mtazamaji wetu wa UniMedia. Hakikisha kabisa umesubscribe YouTube channel yetu, ingia YouTube afu andika UniMedia, kisha usisahau kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Lakini pia hakikisha kabisa umebonyeza ile alama ya kengele ili taarifa zote ziwe zinakufikia kwa wakati. Lakini kitu kimoja ambacho nikuambie kabla hatujaenda mbele kuzungumza, leo tupo na mgeni wetu. Hii ni safari ya UniAwards 2019 mpaka 2023, lakini pia msimu wa 6 dirisha lipo wazi kabisa, limeshafunguliwa. Unajiuliza unapataje fomu ya usajili? Ni rahisi kabisa. Ingia katika website yetu ama tovuti yetu ambayo ni www.unmedia.co.tz, lakini pia hii fomu inapatikana pale katika bio yetu ya Instagram ambayo ni UniAwards_tz. Mimi naitwa Joka na hii ni safari ya UniAwards kuanzia 2019 mpaka 23. Tupo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha ni nani umfahamu, lakini kwa ufupi tu nisizungumze sana, kila kitu atamaliza mwenyewe. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Karibu sana bwana UniMedia HQ. Hapa ni nyumbani.
Shukrani sana.
Ni mshindi wa UniAwards 2023, si ndio?
Naam.
Kwa faida ya watazamaji pale, zungumza nao wakujue ni nani, kategori gani, hivyo.
Kwa majina naitwa Hussein Msanga, natokea taasisi ya Uhasibu Tanzania TAA. Ni mshindi wa UniAwards msimu wa 5 wa kategori ya Best Male Entrepreneur. Niliibuka mshindi katika kategori yangu. Pia najihusisha na utengenezaji na uuzaji wa bags aina mbalimbali. Niko na sample hapa kama mnavyoiona.
Naam.
Instagram tunapatikana kwa shaggy__bags kwa sample na details nyingi kwa the way kitu tunachokifanya.
Okay, tupo na Shaggy Bags amezungumza hapo kwa ufupi. Nadhani mmemuelewa vizuri kabisa anatokea wapi, ni kutokea Uhasibu. Bwana, watu wa Uhasibu siku ile imechukua tuzo zaidi ya 4 5, tuzo 5 zilienda nyumbani Uhasibu.
Yeah, tano, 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 tano.
Okay, kama Shaggy Bags, mimi nataka kujua kwamba safari yako kwanza ya UniAwards ilianzia wapi mpaka kwenda kushiriki.
Yes. Bana, nilipewa mwaliko msimu wa 4 na rafiki yangu, lakini tulivyoenda alivyowania alikuwa anawania best dance, lakini hakuweza kushinda.
Naam.
Yes. Kutokana na the way teams za kule nilivyozikuta, nikaona kuna vitu tunavyo na mimi kuna kitu ninacho. Kwa kutokana na kutoweza kushinda ushindi wake, mimi ilinipa hasira ya kuanza kufanyaje, ya kuweza kushiriki msimu ujao.
Ukasema mwakani mimi lazima tuingize timu.
Lazima nitashiriki. Na kuna watu pia tukawa motivate kwamba tunaweza, twendeni. Unaona? Na katika wale tuliosema tunaenda, tulirudi kweli msimu wa 5.
Ndio. Mrudi na tuzo.
Na watu wote tuliojipanga tulikuwa watatu, na kweli tukarudi nazo.
Ndio. Okay, ni katika kategori yako mimi nataka kumjua ni mtu gani ambaye alikuwa anakupa changamoto. Nasema da, kweli mimi Shaggy Bags nafanya vitu vikubwa, ni mjasiriamali mkubwa na product nzuri, lakini huyu ananiumiza akili na kichwa.
Naam.
Mimi nataka nimfahamu kwa haraka haraka kama unamkumbuka mshiriki mwenzio ambaye alikuwa naye kategori moja.
Kwa shiriki tulikuwa ni wengi, lakini kwa niliokuwa na kidogo na wahofia ni jamaa mmoja, yeye yupo Zanzibar, lakini nilikuwa namhofia kwa upande fulani, lakini sio sana, kutokana na the way yeye ni kama agency wa BF Suma.
Naam.
Kwa sija, yani kuna points nilizokuwa nazo mimi yeye hana, nikaona kabisa hatuweza kunizidi point.
Okay, hapo hapo nataka kujua kwamba ni kitu gani ambacho unahisi wewe Shaggy Bags umechukua tuzo, umeona hichi ndo sababu kuu ya mimi kuchukua tuzo.
Sababu nazo kwa sababu kitu ninachokifanya nakifanya mimi mwenyewe. Sawa? Na produce mimi mwenyewe, nafanya branding mimi mwenyewe. Kwa hicho ni kitu kimoja wapo naona kweli nimekidhi, kwa sababu sitegemei kwamba naenda kununua bidhaa kwa mtu fulani then nakuja na nauza.
Ndio.
Hapana. Mimi ndo mzalishaji, mimi ndo, yani manufacturing yote nafanya mimi hapa.
Kwa kila kitu ni wewe mpaka bidhaa inakamilika inaingia sokoni.
Yani designing, yani kila kitu mimi ndo mhusika.
Okay, nataka kujua kitu kimoja kwamba siku ile ulivyochukua tuzo baada ya kutoka ukumbini, tukiachia watu ambao walikuwepo pale kwenye ukumbi, ni mtu gani wa kwanza ambao ulinyanyua simu yako ukampa taarifa, bwana tuzo tumechukua?
Naam.
Mtu wa kwanza mimi nataka kumfahamu hapa bwana, tuzo tulichukua bwana, mtu wa kwanza baada ya kutoka ukumbini.
Yani Baada ya kutoka ukumbini sikuweza kumpigia moja kwa moja kwa sababu ulikuwa ni usiku mzito, lakini alikuwa ni wa kwanza ni mama yangu.
Naam.
Nilimwambia bana, mama, shukrani sana kwa support yako ulionipatia mpaka nimefika hapa, maana wakati nakuja nilikuwa kweli na off, lakini mama tu aliniambia, mwanangu, usijali, mimi naenda nakuombea.
Wewe nenda.
Yes.
Kwa nini mama na isiwe baba?
Kwa sababu yani mpaka hapa nilipofikia, support ndio napata katika familia, lakini mama inawezekana ndio chanzo cha hiki mimi kitu nachokifanya hiki.
Ndio. Ndio.
Yes. Kutokana na the way mama shughuli alizokuwa anafanya, inawezekana kupitia mgongo wake mimi ndo nimekuwa na kipawa hiki. Maana hata kuna baadhi ya vifaa ninavyovitumia katika uzalishaji wangu nilivipata kwa mama.
Ndio. Kwa mama.
Yes.
Kwa mama naye pia anashona pia kama wewe.
Yaani sio mama tu, mimi wazazi wangu wote katika shoot intro yao walioniambia kwamba hata mahusiano yao ni kukutana, walikutana kwenye harakati hizi za kushona.
Ndio. Za kushona.
Yes. Kwa hiyo naamini mimi kipawa hiki nimekitoa nyumbani kwa wazazi wangu.
Mi nataka kujua hapo hapo bwana Shaggy Bags.
Naam.
Kipindi unaanza kudesign hivi vitu, nataka nijue kwanza historia yako kwa ufupi kwamba ilikuwa tu nimelala saa hizi, nikaamka asubuhi, nikachukua mashine nikaanza kushona. Au umejifunza wapi?
Kujifunza, kusema ukweli sijajifunza. Yaani mimi sijapata mwalimu wote au nimeenda chuo VETA kusema nimejifunza hiki na hiki. Hapana. Nimesoma mimi katika elimu yangu, nimesoma yaani katika masomo yangu, safari yangu ya elimu nimesoma day. Kwa hiyo nilikuwa na harakati za kwenda nyumbani, za kwenda shule na kurudi nyumbani.
Shule na kurudi.
Lakini ilipofika kipindi nyumbani, mazingira yanamaanisha kwamba hivi vifaa vya kushonea vilikuwepo nyumbani muda wote. Umeona?
Ndio.
Katika harakati za utafutaji wazazi wangu kipindi wanajitafuta, kwa hiyo vilikuwepo vile vitu nyumbani, vilikuwepo.
Vifaa vilikuwepo.
Na nishakatazwa sana kusema kwamba usicheze hiki, acha hiki, umeona?
Ndio.
Lakini kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu alionipatia kipawa kweli, umeona? Na kaka zangu, lakini mimi ndo nilikuwa ni mtundu sana kwenye hii issue, umeona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilifika kipindi kwamba kitu nakiona nakatazwa usikifanye, lakini nakifanya.
Lakini unafanya.
Yes, nishaharibu sana sindano za mama, nishafanyaje, lakini end of the day ilipofika kwamba stage kwamba shule tunavaa suruali maybe upana 18. Umeona? Lakini mimi nilikuwa sivai 18 kwa sababu najua kuitumia mashine. Mama akitoka mimi naingia mtamboni. Umeona? Narekebisha nguo, umeona? Na motivate rafiki zangu.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa natoka shule na marafiki zangu, nakuja nawashonea nguo nyumbani, yani nyumbani, nyumbani.
Kwa hiyo umejifunzia nyumbani tu pale harakati hivyo.
Umeona? Na designia vizuri. Ikafika kipindi sasa wakaona kweli nina kitu nyumbani. Umeona? Kwa hiyo nikawa na labda mtaani hivi watu na fixia fixia nguo zao nini nini, umeona?
Naam.
Lakini ikafika kipindi kweli nikawa wameona nyumbani kabisa naweza. Ikafika kipindi kuna msimu fulani tulipata changamoto ya corona.
Naam.
Kile kipindi nyumbani pia mimi nilikitumia kama fursa, kwa sababu ilitokea changamoto kwamba barakoa wao wanasema zinakuja na vimelea. Kwa wakataka hizi barakoa za cotton, mimi nimezitengeneza sana.
Ukaona hapa hapa kwa kupiga shilingi 200 300.
Yes. Kupitia mama huyu huyu, kwa akaniambia mwanangu, hebu tufanye 1 2 3 tunaweza. Kweli tukachukua material, tukachukua elastics, idea nazo, mama naye anazo.
Ndio.
Kwa hiyo ideas nyingine nazipata nyumbani.
Okay.
Umeona? Kwa kweli tukaweza kutatua changamoto hizo nini, na watu walikuwa wananifuata nyumbani kwa sababu gani? Na kitu nakifanya na kijua. Sio kwamba wengine hawafanyi, hapana, wanafanya, lakini mimi nakijua kwa vizuri zaidi.
Naam. Okay, hapo hapo mimi nataka kufahamu kwamba saizi Shaggy Bags imeshakuwa labda ni brand. Mtu anahitaji labda kujifunza kitu ambacho unafanya, labda unatarajia kuandaa labda darasa la kufundisha watu ujasiriamali wa aina yako, ama imekaaje? Ama tu unafanya wewe kama wewe tu?
Yes. Hapana, kutarajia kuanzisha hili darasa nalo, na nishapata watu wengi sana kwamba bwana, naomba tufundishe, naomba hivi tufanye hivi, naomba tufanye hivi, lakini nikamwambia kwamba tutafanya, lakini lazima niwe nimeweka Naweza nikasema nimeweka namna fulani ambazo kweli nikifika sehemu fulani naweza nikafanya darasa kweli ambalo watu, yes, lakini iko kitu kipo.
Naam. Ukafanya hivyo. Okay, mimi nataka kufahamu baada ya kuchukua tuzo Shaggy Bags. Yaani tuzo imekuongezea nini katika safari yako ya kutimiza ndoto zako za Shaggy Bags kwa kubwa?
Yaani kwa upande wangu mimi tuzo ndo kwanza, nani ndio kama bado imenipa hasira ya kuweza, yani ya kuwa na chachu ya kufanya vizuri zaidi, kwamba nimeamini ndio ninaweza, lakini ninaweza zaidi kuvifanya vizuri zaidi ya nilivyovifanya mwanzo mpaka nikaweza kupata ile tuzo.
Naam. Mwanzo kwa haujaridhika.
Bado sijaridhika kabisa. Ndio maana kila siku napata ideas nyingi, na kupitia mimi kuna watu wanataka kuchukua idea zangu kufanyaje, kuweza kufanya vitu vyao, lakini
Mambo yanagoma.
yes, kutokana na changamoto ndo tunasema mafanikio yalipo. Kwa hiyo kutokana na changamoto moja kwamba naona wanakuja huku, basi mimi tunaenda huku.
Ndio.
Kwa hiyo nikija huku tunaenda huku.
Okay.
Tunapoongelea ujasiriamali ni ubunifu.
Naam.
Na katika ubunifu, without innovation and creativity hamna ubunifu. Unaona?
Ngumu.
Kwa hiyo kuna watu ndio wanataka kuwa wajasiriamali lakini wanashindwa kuwa wabunifu.
Okay.
Unaona? Mimi ndio ni mjasiriamali. Sio kwamba kila kitu nafumbua mimi, hapana. Naenda sehemu fulani nakutana na idea fulani, unaona? Nimeiba idea, lakini nikiwa na creativity na innovation naweza nikaunda cha kwangu better zaidi ambazo tukafanyaje?
Chengine ka
Tukakiweka in the right way, tukapata faida.
mambo yakapoa zaidi.
Umeona? Kwa kutokana na mambo kama hayo, wajasiriamali au wanaotaka kuwa mjasiriamali zaidi ya mimi au kama mimi wanaweza kuwa na innovation na creativities ambazo kweli watafanya kitu cha kitofauti na kitawapa majibu mazuri.
Naam. Okay, bana, tupo na Shaggy Bags tunazungumza naye hapa, anatuambia kwamba ukiwa unahitaji kuwa mjasiriamali mzuri lazima uwe mbunifu. Lakini swala la ubunifu ni kila mtu katika kazi yoyote lazima uwe mbunifu, ujitofautishe, alafu ujitafute mambo ya poa zaidi. Tunapiga naye story, hii ni safari ya UniAwards. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga nasi katika safari hii ya msimu wa 6, basi usajili upo tayari, dirisha lipo wazi, unaweza kujisajili. Ni rahisi kabisa, pitia katika Instagram page yetu, kwenye bio pale kuna link, kuna fomu ya usajili, jisajili afu mambo yawe poa. Bana Shaggy Bags, mimi nataka kujua kwanza, wewe Shaggy Bags ni kabila gani bwana Shaggy?
Mimi natokea pwani, ni Mdengereko.
Dengereko.
Pia natokea Singida, upande wa mama ni Mnyiramba.
Nyiramba.
Yes.
Ukikinyiramba ukitaka kumwambia mtu nakupenda au tumekimbia, yani si makabila ni watumwa. Unataka kumwambia mtu nakupenda kikabila lako, tuangalie Kinyiramba ama Kindengereko, ipi itakuwa nzuri zaidi?
Ni nzuri zote, lakini kwa upande wa malezi yangu mimi na nilipokulia, tunasema nyumbani kwetu kabisa kuna uhalisia, tunaenda na kurudi.
Au na kurudi
Kwa mimi ni mzao hapa hapa Dar es Salaam, kwa ndo maana kuna vitu tunavifahamu, kuna vitu tunavifahamu somehow, lakini bado hatuvijui kutokana na mazingira tuliyokulia.
kwa kabila hatujui. Naam.
Tumekulia wazazi wetu walipojitafutia, kwa hiyo lazima tutaendana na uhalisia uliokuwepo, lakini na imani kwamba tungekulia kule kule, basi sisi tungekuwa tunakichapa vizuri tu.
Naam, mazingira. Kwa ni hata neno moja tu la Kinyiramba au Kindengereko tumeshindwa kule shape kuingia kwenye nakupenda.
At least Kinyiramba, lakini sijajua sasa kwamba nakupenda tukitranslate nitakaje, lakini
Inakaaje? Sasa mfano saizi ndio umetoka bwana hapo umeenda Singida. Umekutana na mtoto wa Kisingida, au sio? Alafu unazungumza Kiswahili chako yeye anakuingiza kwenye Kinyiramba. Na wewe unataka utamke neno nakupenda.
yani kwa kweli nitashinda. Like, naweza nikaelewa kutokana na pronunciation ya kwake yeye atakayotumia, maana vilugha vingine kwamba huwa ndio wanaongea kilugha lakini vina relate kidogo na lugha zetu za Kiswahili, lakini hauwezi sasa jinsi ya kumjibu, nataka kumjibu lakini nashindwa.
Naam. Ndio. Naam.
Unaona? At least bwana nilikuwa nafahamu tu salamu.
Okay.
Tena ya Kinyiramba kwa kabisa, na pia kule ndo sana naweza nikasema
Sasa salamu lakini unaijua kusalimia Kinyiramba fresh.
salamu unaijua kama kuna Mnyiramba.
Basi wasalimie pale wana media pale Kinyiramba. Wasalimie tu watajibu wao.
Kama yupo Mnyiramba kwanza.
Wasalimie pale. Wana UniMedia ni media ambayo Tanzania nzima, tuseme ni duniani.
Tanzania nzima, duniani.
Kwa hiyo unapozungumza pale, mimi naamini hakosekani Mnyiramba kujibu pale chini ya comment. Msalimie.
Basi tuseme ulile yani UniAwards. Yes. Yapo kwa kutranslate unaambia habari UniAwards.
UniAwards.
Kwa kama kuna mmoja wapo atakuwa ni Milamba anaweza kajibu kwa kudondosha comment yake hapo.
Au sio?
Naam.
E bana, hiyo ni nzuri sana. Tupo na Shaggy Bags, tunapiga naye story.